Unajua wewe ni ndugu yangu.
Ndio.
Ndio maana nikaongea idea ya kubadilisha hiki kijiji.
Sawa sawa.
Sinaona hali yenyewe hapa kijijini vijana wote ndio kama hivyo. Kwa hiyo tusikibadilishe hiki kijiji. Kiwe na kijiji cha maendeleo nini?
Sawa sawa. Na ndio mipango yetu kama tulivyoongea. Lazima iwe hivyo.
Au mnasemaje ndugu zangu?
Ni kweli, kwa sababu maendeleo ndio kila kitu. Alafu unajua sisi vijana tukiwa na mshikamano tunapata kitu fulani, umeona? Siku ukiwa na shida wewe, mimi ninacho na kusaidia. Siku ukiwa na shida Suria, ukija kwa nani hapa, nani unaita Jadu anakusaidia.
Kweli kabisa.
Umeona?
Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu bwana.
Ndio umoja unajua kijiji chetu kimejaliwa kuwa na vijana wengi. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe wamoja.
Ushirikiano.
Ushirikiano.
Tuishi kama ndugu, kama yani wewe ni ndugu yangu kabisa.
Na katika maendeleo bwana, sote tena tumepata, mnaanza kutengana.
Kitu kama hiko hakipo bwana.
Haya mambo tena yanakuwa nani?
Mambo.
Safi.
Safi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Umeona? Kwa hiyo vitu maendeleo ni kitu muhimu.
Nani? Mguu wako. Babu nani?
Bablu.
Ehe.
Wewe dada wewe. Mguu wako mguu wako kwako.
Bwana we. We Bablu.
Basi.
Kaitwa Bablu bwana.
Njoo aga bwana.
Zali lake
Jamani
Zali lake. Wewe mwanangu bwana kae.
zali lake wivu. Ana wivu huyu.
Wewe.
Oh, mnatoa system mwanangu.
Umeona mwanangu? Mshikaji ujue mwanangu mimi simuelewi. Hapa yeye.
Babu rafiki yangu. Basi tena damu.
Niambie rafiki yangu. Damu damu.
Tumetoka mbali.
Sana.
Sasa huko kuna machizi wako pale. Yule mwingine amevaa shati jekundu anaitwa nani yule?
Suria.
Suria yule.
Rafiki yangu mimi huyu.
Yule rafiki yako yule?
Damu damu hivi.
Ndugu yangu.
Hivi.
Hana cha urafiki yule. Hana cho muongo.
Wacha we. Wacha we.
Yote 9 10. Nimemkuta pale yule demu wako yule mzuri mzuri anaitwa nani yule?
Mwajuma.
Mwajuma. Hey, bwana yule kajimilikisha. Nakwambia amekaa, oh, unajua mimi unavyoniona mimi na yule Bablu nani zaidi. Mimi unavyoniona hapa nilipo nina boda boda, mimi hapa unavyoniona hapa kwetu kule nakwambia kuna mang'ombe, makakumbatia. Mara sijui nakwambia wanabusiana.
Rafiki yangu huyu huyu.
We, uniamini?
Nakuamini.
Uniamini?
Nakuamini rafiki yangu.
Nakwambia kama nasema uongo puta. Puta kama mimi nasema uongo puta. Baba puta. Yule muuaji yule. Asingekusaliti wewe ndugu yake yule muuaji.
Rafiki yangu mimi wa damu yule.
Tena kamchukua Mwajuma kampeleka.
Tunashirikiana mengi mengi sana ni.
Mnashirikiana?
Na juzi kanipa ushauri mzuri sana.
Mama. Besti yangu umeisha. Umeisha. Na kama najua mambo yako ndio maana ameweza kukushinda yule.
Sasa nakuahidi utayasikia kijijini hapa. Utayasikia kijijini hapa.
Nipe zote.
Utayasikia.
Nakuaminia. Wewe mzee akumaliza.
Wewe si ni rafiki yangu?
Mimi nakujua.
Tupinge.
Nakufahamu. Hamna mtu anayekujua hapa kijijini kama mimi.
Basi utayasikia kijijini.
Kayafanye. Tena usiyafanye kidogo, yafanye hivi.
Nakuahidi rafiki yangu Suria naenda kumpatia adhabu kubwa.
Usimpe mzigo wa 200. Mpe huu wa 5,000. Yes.
Subiri.
Akome akomae. Wanawake hatuoni. Tumejaa hapa kijijini hatuna tama bwana. Hatuoni. Babu anakuambia kaifanye kazi, mimi yangu ndo hayo tu.
Asante.
Jamaa wewe anapenda mademu huyu.
Mimi si nilikwambia wewe mpaka hebu fikiria mpaka dakika hii mtu hajarudi. Yaani
Hapo unaona sasa yule anapenda mademu hapo mfukoni ana kitu.
ndio yale yale. Tufanyeni tulimeni hapa tufanye vimongo kibao hapa.
Ndio maana tukasema nikawaambia tubadilishe hiki kijiji.
Sasa kumbe kijiji
Na yule ndio nimemgea majukumu mengi, angalia na tunajadili hapa yeye anatuacha.
hayupo.
Lakini twende vetu rudi nyuma ndio mwenyewe demu.
Yule naye mtu. Sasa wewe bila hela anakupendaje bwana?
Na nyinyi wanangu nyinyi mzimu mna sio vya kuoza. Hivyo demu mwenyewe kwa wapi pale?
Ha.
Wewe unaye kama ule?
Sina lakini bwana kanyata
Sasa
Kwa hiyo kwako yupo
bwana.
sasa yule demu wako pale kati bana.
wapi? Ngoja. Eti hilo
Subiri. Kwa mfano ule ndo unapeleka kwa mko bwana, mama huyu ndo nani mwenyewe ataiba uone wako mashingi zako unamtambulisha ndo mwenyewe uone.
Unamvalisha vizuri tu kikaka kitenge fresh.
wewe wenyewe wanasemaga hivi, kisu kikali.
Wewe.
Ndio ula nyama.
Sasa mwanzo ana kisu ndio anakula nyama njana muone.
Unaweza kuwa na serikali lakini usikate.
Ah wewe, hicho kisu cha kwanza si eti kaitwa yeye.
Ya we. Sasa mbona hujaitwa wewe kaitwa yeye sasa?
Kule kuitwa si kama nani?
Umefika saa ngapi?
Kumepitaje pitaje mbona?
Kuja muda mrefu mnaniongea.
Muda mrefu?
Mnaniongea ndugu zangu. Mpaka nawe ndugu yangu unaniongea.
Mimi sijakuongelea vibaya lakini ndugu yangu.
Lakini wewe uliondoka, wewe uliondoka hapo.
Wewe umetuacha hapa sasa hivi.
Si uliondoka huko yule dada.
Kia mnavyoongea.
Sisi hatukuongea kwa mabaya, yani tulikuwa tunazungumzia habari za kijiji tu.
Ila huyu ndio pana kusema huyu.
Hamna kaka.
Mimi wala.
Wananisingizia.
Wewe.
Umekimbia sana, hatimaye umefika hapa. Kimbia. Kimbia. Mimi ndo Bablu.
Kwa tatizo nini?
Tatizo utalijua. Sasa hiyo ni adhabu ndogo niliyokupa. Wewe ndo kunichukulia demu wangu?
Hapana.
Wewe rafiki yangu.
Sijamchukua demu wako.
Hujamchukua wewe?
Sijamchukua demu wako, sina tabia hiyo.
Nimepata taarifa hizo.
Siwezi kufanya hivyo wewe ndugu yangu. Hapana, unatakiwa uchunguze kwanza kaka. Kweli mtu mwongo anaweza akakuua kwa kosa sio lako. Mimi sijafanya hivyo. Siwezi kukufanyia hivyo ndugu yangu.
Nishakwambia. Ukirudia kwa wakati mwingine na kuua kabisa.